Kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ya 26. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninawakaribisha mahala popote mlipo muweze kuungana na sisi katika kulisoma neno la Mungu kwa njia hii ya sauti. Kama ndiyo mara ya kwanza au ni mara ya pili, ya tatu unaungana na sisi katika programu hii ya usomaji wa Biblia na kuna vitabu haukuweza kuvipata, tembelea ukurasa wetu wa channel yetu ya YouTube au Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV dot Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Utakutana huko na vitabu vyote ambavyo tumeshakwisha kuviweka mtandaoni kuanzia kile kitabu cha Mwanzo na kuendelea. Watu wa Bwana, lengo ni tusome Biblia tuimalize tena na tena ili tuendelee kuwa na uzima katika neno la Mungu. Karibuni sana, tuendelee na kitabu hiki cha Zaburi, tusali ili tuanze rasmi usomaji. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tunakushukuru Mungu, tunasema asante kwa wakati huu wa leo ambao Baba tunaendelea kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe na sisi kwa hekima na uweza wako. Utusaidie tunaposoma neno lako, tuendelee kufanywa upya na kuimarika. Tuwezeshe Mungu kuendelea kutiwa nguvu na kuendelea kupata amani katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuseme amen. Watu wa Bwana, tunaendelea na kitabu cha Zaburi sura ya 25 na ya 26, ambapo katika sura ya 25 tutaangalia sala katika taabu na katika sura ya 26 tutaangalia sala ya mwadilifu. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 25. Ee Bwana, nakuinulia nafsi yangu. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Naam, wakungojao hawataaibika hata moja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Ee Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Ee Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadiri ya fadhili zako, Ee Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli, kwao walishikao agano lake na shuhuda zake. Ee Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana? Atamfundisha katika njia anayoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, wazao wake watairithi nchi. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika wavu. Uniangalie kwa kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafasi, na kunitoa katika dhiki zangu. Utazame teso langu na taabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Uwatazame adui zangu, maana ni wengi, wananichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana nakungoja wewe. Ee Mungu, umkomboe Israeli katika taabu zake zote. Zaburi ya 26. Ee Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Ee Bwana, unijaribu na kunipima, unisafishe mtima wangu na moyo wangu. Maana fadhili zako zi mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Sikuketi pamoja na watu wa ubatili, wala sitaingia mnamo wanafiki. Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, na kuizunguka madhabahu yako, Ee Bwana, ili niitangaze sauti ya kushukuru na kuzisimulia kazi zako za ajabu. Bwana, nimependa makao ya nyumba yako, na mahali pa maskani ya utukufu wako. Usiiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu. Mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume Umejaa rushwa. Ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, unikomboe, unifanyie fadhili. Mguu wangu umesimama palipo sawa, katika makusanyiko nitamhimidi Bwana.